Naomba nitoe ufafanuzi mdogo kuhusu swala la hivi vipimo. Kuna vipimo ukiwa unatumia karanga vina react na ule mstari wa kwanza unakuwa ni kama damu iliyovia, inakuwa nyeusi, alafu mbele ya kipimo ule mstari wa control, ule mstari unakuwa mwekundu. Vipimo hivi kwa jina tuseme vinauzwa 1,000 mpaka 3,000 ndio jina lake. Sasa kuna mtu ana akili timamu kabisa, ni mtu mzima, ana zaidi ya miaka 40, 50, anapima kwenye kipimo kinachostahiki kupimwa anapata negative, lakini damu hiyo hiyo akiweka kwenye hichi kipimo anapata positive, na positive yenyewe imegawanyika. Sasa anapata tabu, yeye anataka kipimo kinachostahiki kumuonesha negative ni hichi kipimo cha shilingi 1,000. Sasa kwa kuwa malalamiko yamekuwa mengi, Msigwa avumbua dawa ya kipimo hichi, fanya ya kipimo hichi. Jamani, uvumbuzi wa dawa au kutengeneza dawa si kitu rahisi, ni kitu ghali. Mimi niliwapa mfano kipindi cha rais wa tatu gharama ya watu 30 ilikuwa ni milioni 300. Sawa, sisi hatujafikisha hata kwenye 500,000, hata kwenye 400,000, hata kwenye 300,000. Wanaotaka kupata negative kwenye kipimo cha shilingi 1,000, nitakwambia gharama yake. Utapewa dawa ya miezi 2 hadi 3, utakuwa unaitumia kila inapofika siku ya 7, unanunua kipimo chako cha 1,000, unapima, unanitumia taarifa kwa njia ya WhatsApp, na tunaweka namba, tunakupa namba ili kumfundisha au mtu akufuatilie, kwa sababu mimi vipimo vyangu, yani vipindi vyangu vinafuatiliwa na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa akimuona namba 1, akiona namba 2, akiona namba 3, kila wiki atakuwa anafuatilia, anajifunza. Kumbe damu hii ikiwa negative, sawa, yani kipimo hichi kikisoma negative, kipimo hichi cha bei rahisi kitasoma negative kwa muda fulani. Sasa atakuwa na hiari au atakuwa na chaguo, ajihukumu positive kwa kipimo hichi au hajihukumu negative kwa kipimo hichi. Inakuwa ni hiari yake yeye mwenyewe, na itasaidia zaidi mtu kuelewa. Sawa. Na tulishafundisha kuhusu swala mafuta, tulishafundisha acid, paka nikashauri ukiwa na tatizo la magonjwa yetu haya ya kawaida tu ambayo tunayapata kupitia hali ya hewa, usipime hivi vipimo, vinaweza vikareact. Na nimekuwa nikiulizwa, mtu anakwambia leo nimepima nimepata positive, kesho nimepata negative. Ukimuuliza kipimo anakwambia kile kile cha shilingi 1,000 mpaka 2,000. Sasa unashindwa kuelewa tatizo ni nini. Ni kushindwa kuelewa unachofanya? Ni akili kuwa ndogo? Ni kitu gani? Maana unapata wakati mgumu, unamuelewesha mtu mara milioni lakini haelewi. Ndio maana nimeamua, kwa sababu kipindi hichi niko likizo, muda wangu wa kufanya kazi ni mfupi, niwasaidie hawa watu wanaotaka kupata negative kwenye kipimo ambacho hakuna mwanasayansi yoyote duniani anaweza akaamini au kampa ripoti hiyo akakubali. Lakini wewe unaweza ukakubali hilo. Kama unaweza kukubali hilo, basi chukua hatua.